Ni kukaribisha sana na nikualike uendelee kuifuatilia Walter Habari popote pale ulipo. Taarifa ambayo tunayo kwa siku hii hapa ya leo ni kuhusiana na ujio wa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, Paul Makonda katika mkoa wa Manyara. Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Manyara, John Nzwalile, ameketi mbele ya waandishi wa habari na kueleza ratiba nzima itakavyokuwa. Endelea kutufuatilia. Mimi ni John Walter.
Mimi naitwa John Nzwalile, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Manyara. Tuna ugeni katika mkoa wetu. Tuna ugeni wa katibu wa siasa, itikadi, uenezi na mafunzo taifa, mjumbe wa halmashauri kuu na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Paulo Christian Makonda. Atatembelea mkoa wetu, atapita hapa, itakuwa around kati ya tarehe 20 mpaka 22, hatujajua bado tarehe rasmi. Hiyo tarehe rasmi ikifika tuta communicate. Kwa hiyo ni katika ziara zake za kikazi za kawaida. Ndugu Paulo Makonda atapita katika mkoa wetu wa Manyara akiwa anatokea Arusha kwa tarehe ambayo tutawaambia, lakini kwa ujumla tu ni kwamba maandalizi ya mapokezi ya Bwana Makonda yanaendelea na tutampokelea maeneo ya Magugu pale. Akitoka pale atakuja hapa ofisini, atakutana na kamati ya siasa ya mkoa pamoja na wazee wa mkoa wa Manyara, lakini sana sana watakuwepo wazee wa Babati mjini hapa na Babati vijijini kwa sababu ya logistics. Lakini baadaye atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya stendi ndogo pale au stendi ya zamani wanaita. Kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa hadhara, atapata fursa ya kuzungumza na wananchi, na kama kawaida yake kama kuna mambo ya kutatua basi atatatua pale pale, na kama kuna maelekezo mengine ya chama kwa serikali na kama kuna maelekezo ya chama kwa wananchi yatatolewa pale. Kwa hiyo langu ni kwamba kupitia waandishi wa habari naomba tu wananchi wajitokeze kwa wingi sana. Najua watu watakuwa wengi sana, lakini wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi kwa sababu yako mambo ya msingi ambayo Bwana Makonda, katibu mwenezi taifa, atakuwa nayo kwa ajili ya wananchi wa Manyara, lakini pia maelekezo mbalimbali kwa serikali. Na hiyo ni ziara yake ya kawaida. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeona ni vizuri niweze kushare na nyinyi wakati chama kinaendelea na maandalizi, basi na nyinyi muwe na hiyo habari. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo mimi nimeona ni vyema nizungumze na nyinyi ni kuwaomba waandishi wa habari ushirikiano katika kutenda kazi. Naomba ushirikiano mkubwa sana. Mimi ni mwenzenu, idara yangu ya uenezi ina link moja kwa moja na idara yenu ya habari. Kwa hiyo mimi ni mwenzenu, nimeona niwaite niwaombe ushirikiano mkubwa sana katika kufanya kazi. Kama kuna jambo lolote, taarifa yoyote inayohusiana na chama chetu, basi mimi niwakaribishe hapa, ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa sahihi zinazohusiana na Chama cha Mapinduzi. Maana kwa mujibu wa katiba yetu, mimi ndio msemaji wa chama kwa mkoa huu, msemaji wa vikao halali vya chama. Kwa hivyo kama chama kimefanya maamuzi yoyote, basi mimi nina jukumu la kuhabarisha umma kupitia nyinyi vyombo vya habari. Kwa hiyo nimeona nitumie nafasi hii kuwaombeni sana ushirikiano mkubwa sana pale tunapokuwa na shughuli mbalimbali za chama. Niwaombe ushirikiano, kushirikiana na chama. La tatu ambalo napenda kuzungumza, kwanza mnafahamu tumekuwa na majanga pale Hanang', na nyinyi waandishi wa habari kwanza nawapongeza ushiriki wenu katika swala zima la kuhabarisha umma kuhusiana na madhara yaliyotokea pale Hanang'. Mmefanya kazi yenu vizuri, lakini nipende kuchukua nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ilivyoweza kurespond katika majanga yaliyotokea. Kama mnavyofahamu, mambo mengi sana serikali imefanya, misaada mingi imetoa, lakini kama haitoshi, nafahamu Rais Samia hakuwepo nchini wakati majanga yanatokea, alikuwa katika ziara ya kikazi, lakini ilibidi arudi, na kikubwa zaidi wale wahanga wote waliopata yale majanga Wanajengewa nyumba na serikali. Tunaipongeza sana serikali, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga kwa namna ambavyo alirespondi na alivyoshughulika na jambo hili. Nakumbuka wakati haya majanga yanatokea, tulikuwa tumeamka saa 10 alfajiri, tulikuwa tuna ziara ya kikazi na mkuu wa mkoa wa Kiteto. Tukapata hizo taarifa njiani, ilibidi ageuke yeye na rasi wake, na sisi tukafika kule kwenye eneo tulikuwa tunakwenda na tukaamua kurudi, lakini ameshughulika yule mama, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara tunampongeza sana, na tunampongeza kwa maana ya kumtia moyo, kazi aliyofanya kubwa sana. Lakini nampongeza mkuu wa wilaya ya Hanang mwenyewe, yule dada yetu pale, kafanya kazi kubwa sana, na kamati ya siasa ya mkoa wa Manyara ilikaa na ikakubaliana kwa kauli moja kwamba mama yule aandikiwe barua ya pongezi, apewe cheti cha pongezi kwa kazi kubwa aliyoifanya, ili kumtia moyo. Mama amefanya kazi kubwa sana. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza taasisi mbalimbali, nikianza na RUWASA pamoja na BAWASA wanaoshughulika na masuala ya maji. Yale majanga yalivyotokea, miundombinu ya masuala ya maji katika lile eneo iliharibika kabisa. Kwa kulikuwa kuna shida ambayo ingeweza kupelekea hata mlipuko wa magonjwa. Lakini nampongeza meneja wa RUWASA na meneja wa BAWASA, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanarejesha huduma za maji katika maeneo yale. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa tumeona tuwapongeze hawa kwa sababu kazi waliofanya ni kazi kubwa sana. Lakini pia niipongeze meneja wa TANROADS pamoja na TARURA, wamefanya kazi kubwa sana ya kuzibua ile mitaro iliyokuwepo, kurejesha hali ya upitikaji wa njia zetu katika eneo lile la Hanang. Kwa hiyo nimeona ni busara, hawa watu wamefanya kazi kubwa sana, basi hatuna cha kuwapa zaidi ya kuwapongeza na kuwatia moyo. Chama cha Mapinduzi kinatambua kazi walioifanya ni kazi kubwa sana, na tunaomba waendelee na moyo huo wa kuwatumikia wananchi. Naomba niseme Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho kilihangaika kutafuta ridhaa kwa wananchi ya kuongoza nchi. Nimetembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa. Huu ndio mkataba, hii ndio tuliinadi kwa wananchi, wakaikubali, wakasema hii itatuongoza vizuri. Kwa hiyo tumeipata serikali, tumetengeneza serikali na sasa serikali inatekeleza miradi. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali. Na ndio maana leo natoa pongezi kwa baadhi ya viongozi wa serikali ambao wamefanya kazi yao vizuri, kwa sababu wametusaidia kutekeleza mkataba wetu sisi na wananchi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hilo nimeona ni jambo la msingi sana nilizungumze, na niwaambie tu kwamba watu wote wanaofanya shughuli za wananchi, serikali inapofanya shughuli za wananchi inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaridhishwa sana na utekelezaji wa ilani unavyotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwa mkoa wetu wa Manyara. Na nitoe wito pia kwa maeneo mengine, viongozi wote wa serikali wanatakiwa wafahamu kwamba wanafanya kazi hii ambayo sisi tuliwaahidi wananchi kwamba tutawahudumia. Na kwa sababu tuliwaahidi wananchi tutawahudumia, basi wao wanatakiwa wafanye kazi hii kwa weledi mkubwa sana. Yako maeneo yenye changamoto katika mkoa wetu. Zipo changamoto mbalimbali za ardhi, ziko changamoto zingine za masuala ya umeme ni ndogo ndogo. Tunawaomba, natoa wito kwa viongozi wote wanaohusika na masuala hayo. Kama kuna sehemu kuna migogoro ya ardhi, basi waishughulikie mara moja. Hilo ni agizo la chama. Na wasipofanya hivyo, nisipende kusema kwamba chama hakitakuwa tayari kuona wananchi wanaendelea kukaa kwenye migogoro wakati wao wamepewa dhamana ya kutatua hiyo migogoro. Na anakuja Bwana Makonda hapa. Watu mnamfahamu Bwana Makonda ni mtu wa kazi, sio mtu wa mchezo. Hataki kuona migogoro. Chama hakitaki kuona wananchi wanapata shida, kwa sababu chama hiki kiliwahakikishia wananchi maisha bora na kuhakikishia wananchi kwamba wataendelea kupata huduma nzuri sana chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe watendaji wengine wote wa serikali kokote walipo watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa viwango vinavyotakiwa. Kamati ya siasa ya mkoa muda sio mrefu Itaingia kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa mzima wa Manyara, kata zote 141. Kwa hivyo watendaji wote wa serikali wakae mguu sawa. Kama kuna mashida shida huko wayashughulikie kabla hatujafika, kwa sababu tunataka tuone kile ambacho tumekubaliana ili kusudi tupeleke mrejesho kwa wananchi na tuweze kuwaomba tena kura. Lakini naomba nichukue nafasi hii kutoa maelekezo ya chama katika ngazi zote za chini. Chama cha Mapinduzi ninawaagiza viongozi wote wa ngazi za chini, wilaya, kata, washuke chini kule kwa wananchi kwenda kuhakikisha, je, zile shughuli ambazo tumezisema kwenye ilani zinatekelezwa. Lakini lingine, natoa wito kwa viongozi wa serikali za mitaa walioko sasa hivi kufanya mikutano ya hadhara ya kuweza kutoa tuseme wafanye mikutano ya hadhara ya kuweza kutoa mapato na matumizi kwa wananchi. Tunataka wananchi waridhike, na tukifanya hivyo, mimi nikwambieni, hakuna chama kingine chochote kinachoweza kupambana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunao mtandao mkubwa, tunao viongozi wenye weledi. Wale wachache ambao hawatatekeleza mambo hayo, basi chama hakitakuwa na msamaha juu yao, kitaweka watu wengine wazuri wanaokubalika.